Inakadiriwa ilikuwa mishale ya saa 7 za usiku, siku ya Christmas mwaka 1642, huko katika kijiji kidogo cha Woolsthorpe nchini Uingereza. Alizaliwa mtoto ambaye ujauzito wake haukutimiza miezi 9, anayefahamika kama mtoto njiti. Hakuna mtu aliyekuwa akitarajia kama mtoto huyo ataishi, na mama yake mzazi alikuwa akisimulia kwa jinsi alivyokuwa mdogo, ilikuwa unaweza kumweka kwenye kidumu cha lita 2 na akaenea. Lakini kwa miujiza ya Mungu, mtoto alikuwa na wakamuita Isaac Newton. Alipewa jina la baba yake ambaye naye pia alikuwa akiitwa Isaac Newton. Baba yake Newton alifariki miezi 3 kabla ya Newton kuzaliwa, na ilikuwa ni miezi kadhaa tu tangu baba Newton afunge ndoa na mama Newton, Hannah Ayscough, na huyo ndo alikuwa mtoto wao wa kwanza. Newton alipofikisha umri wa miaka 3, mama Newton aliamua kuolewa tena na mchungaji aliyefahamika kama Barnabas Smith. Alikuwa akiishi kijiji jirani, umbali wa kama kilomita 2 kutoka kijiji alichokuwa akiishi wakina Newton. Baada ya kuolewa, aliondoka hapo nyumbani kumfuata mume wake mpya na kumwacha Newton na bibi yake, yaani mama yake na mama Newton. Hali hiyo ilikuja kumfanya Newton aweke chuki na mume mpya wa mama yake, na baadaye alikuja kukiri mwenyewe kuwa alimchukia sana mama yake na huyo mume wake kiasi kwamba aliwatishia mpaka kutaka kuchoma nyumba yao moto akiwa ndani. Newton alipofikisha umri wa kwenda shule alipelekwa shule kujifunza kusoma, kuandika na kuhesabu. Shule ilikuwa umbali wa kama maili 1 kutoka nyumbani kwao. Alipofikisha umri wa miaka 12 alipelekwa shule iliyoko mbali na nyumbani kwao katika mji wa Grantham. Na alifikia kwenye nyumba ya Mr. Clark ambaye alikuwa ni muuza madawa karibu na shule hiyo ambapo Newton aliishi kama bweni. Kulingana na stori yake aliyoisimulia yeye mwenyewe baadaye, Newton baada ya kupelekwa hapo shuleni hakuwa akipenda kusoma kabisa na alikuwa akiongoza mkia kwenye darasa lao. Siku moja akiwa njiani kuelekea shuleni, mwanafunzi mwenzake alikuwa juu yake kumzidi kidato alimpiga teke la tumbo kutokana na ujinga wake wa kuwa wa mwisho darasani. Kitendo hicho kilimuumiza sana Newton kimwili na kisaikolojia, lakini alitulia kuonesha hisia zozote za chuki wala kutaka kulipiza kisasi. Badala yake Newton aliongeza juhudi za kusoma na kuwashangaza wengi mpaka kushika nafasi za juu kabisa darasani. Mahaba yake ya kusoma yaliendelea kukua siku hadi siku na kujikuta anakuwa teja wa kusoma. Newton hakuonekana kuwa mkorofi, alikuwa mtulivu na muda mwingine alionekana kama mtu wa kufikiria sana. Pia hakuwa akipenda kushiriki na wanafunzi wenzake katika michezo. Katika muda ambao haukuwa wa masomo, Newton alipenda sana kujihusisha na ubunifu wa vitu mbalimbali kwa kutumia mbao. Baadhi ya vitu ambavyo alivibuni kwa wakati huo ni mashine iliyokuwa ikiendeshwa na upepo, saa ya maji na kigari cha mbao ambacho mtu anaweza kukiendesha akiwa amekaa ndani yake. Saa ya maji aliitengeneza kiutundu sana, na ni kitu cha kushangaza kusikia saa inatumia maji, tofauti na hivi sasa tulivyozoea kuona saa zetu zikitumia betri. Newton saa yake hiyo aliibuni kitaalamu na inasoma majira kwa kutumia matone ya maji. Alitegesha kikopo ambacho alikiwekea maji na ambacho kinakuwa kinadondosha matone ya maji kidogo kidogo, na kadri maji yanavyoangukia kwenye hiyo saa ndio mshale wa majira unavyozidi kusogea. Mara nyingi Newton alipenda kampani ya watoto wa kike, akiwepo na msichana alikuwa akiitwa Mrs. Torrey, mtoto wa mzee mwenye nyumba aliyokuwa akiishi Newton, na alikuwa akiwasaidia kutengeneza vikopo vya kuchezea na midoli. Mrs. Torrey alikuwa mdogo zaidi ya miaka 2 kwa Newton. Baadaye kabisa Mrs. Torrey akiwa ameolewa na akiwa na familia yake, na hiyo ilikuwa ndoa yake ya pili kwa kipindi hiko, akiwa na umri wa miaka 82 mwaka 1727 aliamua kutoa siri kuwa alikuwa kwenye mahusiano ya kimapenzi na Newton kipindi cha ujana wao. Lakini kutokana na hali duni ya Newton na kipato chake kidogo kwa kipindi hiko, akiwa ni mwanafunzi wa chuo, hakuweza kumuoa na ndoto zao zikaishia hapo.
Alieleza kuwa Newton aliendelea kuonesha upendo kwake na kumjali kwa kipindi chote cha maisha yake, kiasi kwamba Newton alikuwa akimtembelea mara kwa mara nyumbani kwake, na alipokuwa akimkuta katika hali mbaya ya kifedha, alimsaidia fedha kutatua matatizo yake. Newton akiwa na umri wa miaka 15, mama yake aliachwa mjane tena kwa mara ya pili na kuamua kurudi kijijini kwao Woolsthorpe kwenda kujishughulisha na kilimo. Kulingana na hali ilivyokuwa, aliamua kumwita Newton aache shule ili aje amsaidie katika shughuli za shamba na biashara zake. Newton hakuzifurahia kabisa shughuli za kilimo na biashara. Hata alivyokuwa akienda sokoni kuuza bidhaa za mazao yake, muda wake mwingi aliutumia kujisomea akiwa sokoni. Newton jaribio lake la kisayansi kwa mara ya kwanza alilifanya akiwa na umri wa miaka 16 mwaka 1658. Kipindi hiko kulikuwa na kimbunga. Newton aliruka kuelekea upepo unakoenda na kupima umbali alioruka. Alipima pia umbali alioruka kuelekea upepo unakotokea na kupima utofauti wake na umbali alioruka wakati kimbunga kimetulia. Alieleza kuwa alitumia jaribio lake hilo kupima ukubwa wa kimbunga hicho. Baadaye mama yake Newton aliona kipaji cha mwanaye kipo kwenye kusoma na sio kazi za shamba, ndipo alipoamua kumwacha arudi shule kuendelea na masomo yake. Mjomba wake Newton, kaka wa mama yake, siku moja alipokuja kumsalimia mdogo wake, alifanikiwa kumwona Newton akiwa bize anakokotoa maswali mbalimbali ya hesabu na kuamua kwenda kumshawishi mama Newton ampeleke mwanae kwenye chuo ambacho yeye pia alisomea hapo. Kwa mujibu wa kumbukumbu za chuo kikuu cha Cambridge, Newton alijiunga rasmi na chuo hicho tarehe 5 Juni mwaka 1660 akiwa na umri wa miaka 18. Akiwa chuoni, Newton alipendelea sana kusoma hesabu, alipenda kujisomea mwenyewe vitabu mbalimbali, na wakati ambao alikuwa akiingia darasani kufundishwa, alionekana kuwa na uelewa mpana zaidi wa masomo kushinda mwalimu wake. Tabia yake ya kupenda kujisomea vitabu mbalimbali kulimfanya agundue makosa mbalimbali kwenye vitabu na kutafuta njia zake mwenyewe za kufanya hesabu hizo, na hapo ndipo kulimpelekea Newton kugundua njia mbalimbali za kufanya hesabu ikiwemo mahesabu yanayofahamika kama calculus. Pia katika miaka hiyo wataalamu wengi chuoni hapo walikuwa wamejikita katika kutafiti na kuunda darubini zinazowawezesha kutazama vitu vya angani kwa ukaribu zaidi. Huko kulimfanya Newton naye kujihusisha na tafiti za lenzi za aina mbalimbali. Katika tafiti zake Newton alifanikiwa kugundua tabia ya mwanga kugawanyika, na aliendelea mbele zaidi mpaka kuja kugundua darubini yake ya kuakisi mwanga. Na kwa kutumia darubini yake alifanikiwa kuona sayari ya Jupiter na miezi inayoizunguka. Katika kumbukumbu zake aliandika kuwa mwanga ni muunganiko wa miale tofauti tofauti ambayo hugawanyika kwa kila mwale kupinda kwa uelekeo wake endapo mwanga utapita kwenye media tofauti na hewa. Na kwa kutumia nadharia yake alielezea sababu za kuwepo kwa upinde wa mwanga. Newton alipata digrii yake ya sanaa mwaka 1665 na mwaka huo huo Uingereza ilikumbwa na magonjwa ya mlipuko na kusababisha chuo kufungwa na Newton alirudi zake kijijini kwao. Akiwa hapo nyumbani kwao, inasemekana alikuwa amepumzika kwenye bustani yake iliyokuwa imepandwa mitishamba mbalimbali kwa ajili ya dawa, na ndipo tunda la apple lilipodondoka kutoka juu ya mti. Kitendo hicho kilimpelekea kuwaza sana kwa nini tunda lidondoke chini na lisiende juu. Mawazo hayo yalimpelekea kugundua nadharia ya graviti ambayo alieleza kuwa kuna nguvu ya mvutano kati ya kitovu cha dunia na vitu vyote vyenye uzito juu ya uso wa dunia. Baada ya magonjwa ya mlipuko kuisha, Newton alirejea chuoni kuendelea na masomo yake na mwaka 1668 alipata digrii yake ya pili. Kwa kipindi hicho, mtu yeyote anayekwenda kusomea kwenye chuo hicho cha Cambridge alitakiwa kuwa kiongozi wa dini ya Anglikana huko Uingereza. Lakini Newton aliteuliwa kuwa profesa wa hesabu chuoni hapo na ndiyo ikamsaidia kutumia muda wake mwingi kwenye sayansi. Baadaye alichaguliwa kwenda kutumikia katika himaya ya kifalme huko Uingereza.
Akiwa huko alifanikiwa kuandika kitabu chake maarufu cha Mathematical Principles of Natural Philosophy. Ndani ya kitabu hicho alikusanya mambo yake yote aliyofanya kipindi cha nyuma na kuyaandika kwenye kitabu hicho. Pia alielezea sheria za mwendo ambazo zinafahamika kama sheria za mwendo za Newton. Katika sheria yake ya kwanza alieleza kuwa kitu chochote kilichotulia sehemu moja hakiwezi kuwa na mwendo au kubadilisha uelekeo kama hakuna kani yoyote itakayotumika. Na sheria yake ya pili alieleza kuwa kama hakuna mabadiliko yoyote katika uzito wa kitu, basi mabadiliko ya kani huenda sambamba na mabadiliko ya mwendokasi. Newton alikufa akiwa usingizini huko London, Uingereza mnamo tarehe 20 mwezi wa 3 mwaka 1727 na kuzikwa Westminster Abbey. Na baadaye nywele zake zilichukuliwa na kupimwa na kugundulika kuwa na kiwango kikubwa cha mercury ambayo ni sumu. Na hiyo inadhaniwa ni kutokana na majaribio yake ya kisayansi aliyokuwa akifanya kuhusiana na aina hiyo ya kemikali. Hiyo ndio historia fupi ya mwanasayansi Isaac Newton. Asante kwa kuendelea kufuatilia channel yetu HASCAVELA. Usisahau kusubscribe ili usipitwe na video zetu nyingine.